Ngoma ya kuwahimiza wapiga kura wapya kujitokeza na kujiandikisha kabla ya siku 30 kukatika hii leo ilisakatwa katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Kalonzo Musyoka.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akizuru kaunti ya Makueni na kuwahutubia wana Wiper katika maeneo ya Makuyuni, Makindu, Sultan Hamud na Emali.
Kwa ndugu yangu Raila na Weta na Mudavadi ambao sasa mi naambia wazi, wakitaka tupeleke Jubilee nyumbani wakubali ni bebe hiyo bendera, hamutasikia mambo ya watu.
Kalonzo katika ziara hiyo iliyokuwepo na mwenyekiti wa chama hicho David Musila alikana madai kuwa mwavuli wa Wiper umeanza kuvuja kutokana na manunguniko kuwa alimpigia debe gavana wa Kitui Julius Malombe atetee kiti chake. Katika eneo la Magharibi, kinara wa ODM Raila Odinga aliandamana na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula kunasa kura katika kaunti ya Bungoma.
Tumesema tutaona na wale watu mundu kwa mundu. Mko tayari? Mko tayari? Sasa tunasema hawa jamaa tunataka mara hii tuwanase. Tunanasa, sio? Tuwanase na kuweka ndani. Sawa sawa?
Tuwe kama wengine. Ukienda kwa mama pima, kadi ya kura. Ukienda kununua soda, kadi ya kura. Ukitaka kupanda bodaboda, kadi ya kura.
Wawili hao wakiwa kwenye uwanja wa Posta Bungoma wamesema kuwa kuungana kwa viongozi wote wa upinzani ni ishara tosha kuwa wataibuka washindi katika uchaguzi wa Agosti.
Sisi tuna dawa. Tuna dawa ya kutibu ugonjwa ambao inadhuru Kenya. Sisi tuna dawa. Tuna dawa.
Kabisa. Kutoka leo, ukiwa na ndugu, ukiwa na mama, mwambie ashike.
Huku Odinga na Wetangula wakikita kambi katika kaunti hiyo, kinara wa ANC Musalia Mudavadi naye alisakata ngoma yake katika kaunti jirani ya Vihiga akiendeleza kampeni hiyo ya kunasa kura.
Ukienda nyumbani, uliza kipenzi chako, je, umenasa kura?
Na Mudavadi, sasa nyinyi ndio mko na penalty, kupiga penalty. Na katika hiyo penalty tuna Maradona.
Viongozi hao wa upinzani wataendeleza kampeni zao hapo kesho, huku siku za kujiandikisha kuwa mpiga kura zikiendelea kuyoyoma. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.